Tuko na rais wetu. Tuliingia katika mseto ya Kenya Kwanza, UDA, Amani, Ford Kenya, Chap Chap, PA na wengine. Hapa Malava sisi tuliketi tukakubaliana, ingawa tulikuwa na wale walitaka kusimama kwa chama cha Ford Kenya, kulikuwa na wale walitaka kusimama kwa ODM under broad based. Tukasema we stand together and support one candidate wa UDA, na kama kuna kwingine tutasimama pamoja pale Ugenya, tuna support candidate wa ODM, pale Kasipul tuna support candidate wa ODM, pale Banisa mpaka kule Magarini mpaka kule Baringo, so that we bring our country together. Huyu kijana wetu huyu munamuona, munamulola, munamumanya, munampenda, anafaa hafai, anatosha hatoshi. Musava kwa unyenyekevu tarehe 27 kumwezi kwicha nocha khupekura upilo musoleli wefwe ino.
Tuko na miradi nyingi sana ambayo Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa ameanzisha hapa, na ukiangalia historia ya wanamalava wote tumekuwa kwa serikali. So kwa sababu ya hiyo historia, nataka tarehe 27 tuendeleze hiyo historia ya kuhakikisha mbunge ambaye tunachagua ni mbunge ambaye ako kwa serikali, na huyo ni Mheshimiwa David Ndakwa. Na mimi pia nataka kuhakikishia Mheshimiwa Rais ya kwamba sisi kama wanakakamega wote, sisi tuko kwa broad-based government, na mwaka wa 2027 kura zote za urais tutampatia William Samoei Ruto.
Wewe Mheshimiwa Ndakwa, nimekuongezea idadi ya marafiki, nimekuongezea wewe leader of majority ambaye ni Ichung'wah, akupatie kamati ile utasaidia watu ya Bungoma, watu ya Malava kwa kufanya kazi usiku na mchana. Wewe umesikia matatizo hapa, maneno ya basi. Na mimi nakwambia father, hakuna haja kuuliza nani ataleta basi. Huyu Ndakwa ndiye ataleta basi ya hapa. Si nyinyi mkiombea huyu Ndakwa akifaulu, si alete basi? Mungependa alete basi ama asilete basi? Ajenge hii shule ama asijenge? Jambo la pili, umeona spika amefika hapa. Wewe utakuwa na kibarua bunge, usipozungumza spika ndiye atasema maneno kuhusu wewe. Sasa inatakana uende usumbue spika kule bunge. Unasimama tu unasema Malava, mpaka anasema order Mr. Ndakwa. Wewe utajua maneno ya Malava imeingia hapo ndani.
Na hivyo umetualika Mheshimiwa Ndakwa, nataka nikuhakikishie kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu na kwa matakwa ya watu wa Malava, ukiwa mbunge wa hapa baada ya uchaguzi mdogo unaokuja, sisi pia tutaendelea kuungana na wewe kuhakikisha ya kuwa kazi ya Malava haitasimama hata kidogo, iwe ni ya kanisa, iwe ni ya mashule, iwe ni ya barabara ya kuunganisha watu kwa stima, kazi yote ambayo inafaa kufanywa na serikali. Na umefanya vizuri, umehesabu viongozi waliokuwa hapo mbeleni na ukasema wamefanya kazi na serikali zilizokuwa. Mheshimiwa Malulu Injendi mwaka wa 2022 angefanya kazi na wengine, lakini alichagua afanye kazi na William Ruto ili tuunde serikali ambayo itawatuunganisha sisi wote kama Wakenya.
Mimi ni kuwashukuru kwamba mumeamua kufanya siasa ya amani, siasa isiyo ya matusi, siasa ya kuunganisha makabila, siasa ya kuunganisha makanisa, siasa ya kuunganisha ndoa, siasa ya kuunganisha Gen Z na wale ambao ni wazee.
Sisi wote ni kitu kimoja, sisi ni kama familia. Siasa ni ya siku moja na tunarudi kukaa pamoja. Mimi mwenye nimesimama hapa ni kama interview, nyinyi ndio matajiri mnaandika. Nimesimama nikinyenyekea nikisema ya kwamba nimekuwa MCA, saa hii naomba kazi ya ubunge. Kazi ya MCA najua kile kitu kinafanyika. Ile kazi naomba najua ni nini inahitajika. Kwa hivyo mimi ni kuwasihi nikisema ya kwamba mkinipatia jukumu sitawaibisha. Majukumu yote nitahakikisha nitafanya bila mapendeleo na kufanya kila mahali tukisonga mbele.